Kuna funzo ambalo tumelipata kuanzia kwenye level ya management, technical staff na wachezaji kuelekea kwenye hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuzungumza mambo mengi, tumepokea matokeo ya mpira wa miguu na sisi kama timu ya mpira wa miguu yatatusaidia kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuata.
Ilikuwa mechi ya namna gani kwenu mlivyoitazama?
Ya, ilikuwa mechi ngumu unapocheza na aina ya timu kama hii ambao wana maturity level kuanzia kwenye decision making na vitu vingine kama hivyo, you have to be smart kila muda. Kwa hiyo kama mnakumbuka within dakika 20 za kwanza sisi ndio tuliichukua game. Tulikuwa tuna shots of kama tatu, lakini mbili zilienda on target, moja ikawa ni off. Maana yake kwenye kariba ya mechi kama hii na aina ya timu kama hii, the more ambavyo unapata nafasi unatakiwa kuwa smart na kuzitumia. Kwa hiyo hatukuzitumia nafasi, baadaye game ikageuka kulingana na ukubwa na experience waliokuwepo nayo, wakaichukua game ikawa hivi ambavyo tumeona. Na ukianza hata kufanya analysis, mabao almost yote ambayo yamefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio kwamba timu kama timu. Umeona goli la kwanza tumefungwa ni set pieces, umeona goli la pili pia aina ya goli ambayo tumefunga, goli la tatu vivyo hivyo, ni uwezo binafsi. Kwa hiyo nadhani kama technical staff wana kazi ya kwenda kufanya, kuangalia yale ambayo yametokea, nini warekebishe kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba mechi imeshaipoteza, hakuna namna, lazima tujipange mchezo unaokuja. So tumefungwa na timu ambayo leo tumejipanga vizuri, nafasi ambazo amezipata amezitumia. Sasa nadhani umeona first half tumetengeneza nafasi, tumepata kuzitumia vizuri. Kama tumezitumia vizuri, pengine mechi ingekuwa nzuri zaidi. Lakini tunapopata nafasi tatu au nne kwenye mechi kubwa kama hii, alafu uzitumii vizuri, kinachofuata lazima utaadhibiwa tu, hakuna namna. Kwa hiyo ndio kilichotokea.
Unahisi ni ubora pengine wapinzani ndio umepelekea nyewe kuweza kupoteza, pengine kupoteza hata umakini kwenye mbele ya lango la Young Africans?
Ya hilo halina, kwa sababu kila kitu kiko wazi, kwa sababu unajua unapokutana na wachezaji ambao ni quality players, lazima wewe uwe vizuri kimentality pia, hata yaani unajipanga kwamba nafasi unapokuwa unazipata unazitumia vizuri, alafu unajitahidi kujitahidi kwa kadri usifanye makosa ambayo yasiokuwa lazima. Sasa sisi tumepata nafasi ya kuzitumia vizuri, alafu tumefanya makosa ambayo yametukosi.
Okay.
Yeah.
Pengine uwepo wa Abdulrahim Sebo kule nyuma, baadhi ya michezo kwa nyuma ulisaidia sana kuongeza umakini na pengine ikapelekea nyinyi kutoruhusu magoli mengi sana. Hii leo pia unaweza kumzungumziaje performance yake huko nyuma?
Ya bado sio mbaya, amecheza vizuri japo tumefungwa goli tatu, unajua ukitaka kuchambua mchezaji mmoja mmoja kucheza vibaya, amecheza vizuri, lakini yote kwa yote kama nilivyosema, game imeshaisha. Tumekutana na timu ambayo ni bora, timu wamefanya usajili mkubwa, wenzetu nafasi wamezipata, wamezitumia vizuri. Kwa hiyo hii game imeshakuisha, tunajipanga mechi inayokuja.
Mwalimu, mmoja wa wachezaji wako muhimu ni Saleh Masudi msimu huu, lakini leo hajaonekana, labda sababu ni nini hasa?
Ni kweli, lakini kadi tatu za njano.
Mwalimu, tofauti na matokeo ya uwanjani, kile ambacho ulikiandaa mazoezini kuelekea katika mchezo huu wa leo, wachezaji wako wamekitendea haki kwa asilimia ngapi?
Ndio sema au kutendea haki, kwa sababu unajua kama angetendea haki pengine mechi ingekuwa nzuri. Kama nilivyokuambia mapema, game ilikuwa tunaichukua sisi mapema kipindi cha kwanza. Kama tukaweza kupata nafasi ambazo tumezipata tukazitumia vizuri, hii mechi ilikuwa bora katika mechi ambazo za ligi kuu ambazo zilikuwa bora sana hii mechi. Sasa nafasi tumezipata tukazitumia vizuri. Kwa hiyo nadhani mechi imeshakuisha, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia vizuri. Unakutana quality players, wao wanapata chance, wenzetu wamezitumia nafasi.
Kwa majina naitwa Yusufu Muya, natokea tawi la Yanga Friends Forever, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kuja kuisupport timu yangu na nashukuru Mwenyezi Mungu tumpata pointi 3 na magoli 3, japo ni magoli machache kwa sababu hatujazoea. Tushazoea 6, saizi 5, tumemfunga kidogo mtu 4. Kwa hiyo tumepata 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichojaliwa siku ya leo. Na haya pia ni maandalizi kwa ajili ya mechi inayofuata tarehe 8. Kwa ushindi huu hapa Pamba naweza nikawapa hata sare. Yaani kama kuna sheria ya kugawana point, unaweza kawapa hata sare. Tukagawana pointi kwa sababu kuna watu wamekula mkono, kuna watu wamekula 6, lakini ukiona mfungwa chini ya hizo goli 6 5, ujue wewe timu yako ni bora kuliko wale waliofungwa 6 5. Yeah.
Kwa majina anaitwa Rahma Haruna, ni memba wa tawi la YFF. Kwa matokeo ya leo tunajisikia furaha sana. Kwa ujumla tu mchezo leo ulikuwa mzuri, wachezaji wameperform vizuri. Tumefurahi matokeo, tumepata pointi 3 muhimu ugenini tumepata. Kwa kweli tuna enjoy na tuna uhakika wa ushindi tarehe 8.
Nini salamu zenu kwa mashabiki?
Wajiandae, wasipokula mkono itakuwa zaidi ya mkono.
Mimi nataka kufahamu dakika 90 zote nini ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo mzima?
Mimi kilichonifurahisha leo zaidi ni Max ka perform vizuri sana.
Yaani wachezaji wamecheza kwa kujituma, wamejitoa mpaka kuhakikisha tumepata pointi tatu. Japo Pamba ilikuwa ni timu ngumu sana, mwanzo wamecheza, wamekaza sana, wametupa ugumu, lakini benchi la ufundi na wachezaji wetu wameingia kipindi cha pili wakiwa wamejipanga na wamejua hasa wapi ambapo wanatakiwa wa seto ili tupate pointi tatu muhimu.
Tumemwona mchezaji mpya Jonathan Ikangalombo ameingia, amecheza kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Pengine unakizungumziaje kiwango chake na matarajio yenu hasa kwake baada ya kucheza leo?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi ni fantastic. Yaani kanipa kitu ambacho kimenifanya niwe surprised. Yaani kwa kweli na imani atafanya vizuri zaidi ya leo. Yaani akipata nafasi tena na imani ataonyesha kikubwa zaidi alichotuonyesha leo. Kwa mashabiki wote wa Yanga na imani hawajatarajia kuona kiwango chake kikubwa alichoonyesha leo.
Kwa ufupi, Jonathan tumefurahi kiwango chake. Kwa sababu mchezaji yani hautaki kumwangalia si dakika 90, yani touch yake ya kwanza unajua hapa mali ipo. Alivyotouch ile ya kwanza kadribo, katoa pasi, kapokea tena, tukajua pale mali ipo. Na hayo yote ni maandalizi. Tarehe 8 anaanza kikosi cha kwanza. Maandalizi, ndugu zetu wajiandae kisaikolojia.
Na matarajio gani sasa kwa mchezaji mpya wa Yanga ambaye tumemuona kwa mara ya kwanza?
Sisi mimi naomba kama wana Yanga tumsapoti, kwa sababu yule ni binadamu pia. Hata siku akionyesha kiwango chini ya alichokionyesha leo, tusianze kunyosha vidole na kunyosha uongozi. Ni binadamu, siku anaamka vizuri, siku anaamka vibaya. Leo siku ya kwanza ameamka vizuri, tumeona mpira wake amecheza vizuri na tumefurahi wananchi wote. Kwanza tulifurahi, angalia tu alivyosimama. Hatuja kumuona mazoezini, hatuja kumuona wapi, lakini amesimama tu, watu tumeshangilia, tumuone kwanza kiwango chake kiko vipi. Lakini tumeona, tumefurahi, kiwango chake kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.